Niwakaribishe watazamaji na wasikilizaji na wenyeji wa mikutano hii kutoka hapa Mwananyamala, kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibuni tunapoanza kumwimbia Bwana katika ufunguzi wa masomo yetu. Wanaoweza kuimba, walio na sauti, tuanze kwa kuimba wimbo namba 13, Umetuahidi, wimbo namba 13. Baada ya wimbo huo tutaimba wimbo wetu tena, wimbo namba 140. Alafu mwishoni mwa masomo tutamalizia na wimbo namba 155, wimbo wa mkutano wetu. Umetuahidi kwamba wawili tatu, umetuahidi watatu kwa jina lako wakija
Utawabariki kwa hivi leo, twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike, pendo liwe safi na njia nuru. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Mnasemaje kwa wimbo huo? Wimbo namba 140, wimbo namba 140, nitwae hivi nilivyo. Wimbo namba 140.
Huko nyumbani mbinguni, asante kwa ajili ya sabato hii ya pekee uliyoitoa mbele zetu. Jina lako litukuzwe. Sasa umefika tunapotamani kulisikia neno lako katika mikutano hii. Baba wa mbinguni, ukayapokee maombi, apokee ibada yetu, haja na vilio tutakavyovileta mbele zako, ukatujibu kwa wingi wa baraka zako. Neema yako yatosha. Asante kutupokea, asante kutubariki kwa jina la Yesu, amen. Waimbaji, Bwana wabariki, msikae mbali, muda wowote tunaendelea. Mikutano yetu ina neno linalosema kwamba tutengeneze njia zetu. Nikisema Mwananyamala 2021, najibu tutengeneze njia zetu. Hebu tujaribie. Mwananyamala 2021. Mama ubarikiwe sana. Wewe nadhani mbinguni nitakuona. Tunarudia tena. Mwananyamala 2021. Tutengeneze njia zetu. Nasema hiyo. Mwananyamala 2021. Yes, tunarudia tena. Mwananyamala mwaka 2021. Vijana Mwananyamala 2021. Kina mama Mwananyamala 2021. Kina baba Mwananyamala 2021. Kanisa kwa ujumla 2021 Mwananyamala. Bwana awabariki sana. Katika mikutano hii moto wetu na neno letu kuu linasema tutengeneze njia zetu, lakini wimbo wetu ni 155 na fungu letu kuu linatoka kitabu kile cha Yeremia 18:11. Na jioni hii ya leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye tuko pamoja hapa, tunaenda kuangalia kisa cha mfalme mmoja aliyeitwa Hezekia. Mfalme Hezekia. Kitabu kile cha Isaya 38. Kama umefika hapo sema amina. Isaya 38, Isaya 38. Tutaangalia mstari wa kwanza tu kwa ufunguzi wa leo hadi ule mstari wa 6. Isaya anasemaje? 38.
Neno la Bwana, Isaya 38 aya ya kwanza.
Ndiyo.
Siku hizo Hezekia aliugua,
Anasema ya kwamba siku hizo Hezekia aliugua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Isaya nabii ndiyo Bwana asema hivi, Tulia. Mfalme Hezekia anakutana na ujumbe mgumu katika utawala wake, ambapo aliugua sana, akawa amelala akiwa ni mgonjwa. Lakini nabii Isaya anamfuata Hezekia. Tunaweza kusema kwamba Isaya anaenda kama nabii, anaenda kama mchungaji, anaenda kama mzee wa kanisa, anaenda kama kiongozi wa kiroho kwenda kumtembelea nani jamani? Kumtembelea mfalme ambaye alikuwa ni namna gani? Alikuwa ni mgonjwa. Lakini Isaya anafika kwa Hezekia, anamwambia mfalme, tengeneza mambo yako, maana siji kukuombea upone. Unafanyaje? Hakuna ujumbe mgumu aliyopokea Hezekia kama huo aliopewa na Isaya. Hakufika kumwambia Hezekia, pole sana mtumishi wa Mungu, unajua wewe ni mfalme, yaani kabisa hata mataifa yanakujua, unaongoza Israeli. Anambia mfalme, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa hakika. Kuna nyakati Mungu ataleta maneno makali, lakini anatamani tutengeneze maisha yetu, anatamani tuondoe tofauti zetu. Anapokuwa anashughulika na maisha yetu, yuko tayari kutumia ujumbe wa aina yoyote ili aweze kuponya. Hezekia anapatiwa ujumbe mgumu na mchungaji na nabii ya kwamba tengeneza mambo yako, maana kufa utakufa hakika, wala hutapona.
Mungu anapoleta maneno magumu, anapoleta maonyo mbele zako, je, unachukua hatua gani? Hao wazee wa hivi hivi hawanitembelei, wakikutembelea unakuja kuambia unakufa, watengeneze mambo. Kwa hiyo kabla hujatembelewa, anza kutengeneza, maana jumbe zitakazokuja nyingine ni kwa sababu umekuwa mgumu, pamoja na kwamba Bwana ameruhusu magonjwa yameshambulia afya yako, anatamani tutengeneze maisha yetu. Bwana asifiwe. Na ndani ya mahubiri katika juma hili, ya majuma yote mawili, tutaangalia namna ambavyo Mungu anatamani tutengeneze njia zetu, jinsi ambavyo Mungu anatamani tutengeneze njia zetu katika mahusiano, jinsi anavyotamani Mungu tutengeneze njia zetu katika mambo ya familia. Maana kuna familia nyingi wanaonekana ni Wakristo, lakini ndani yao wamejaa upagani, wanaishi kana kwamba sio wanandoa, ni kana kwamba ni mtu na dada yake. Wakija hapa wanazuka kanisani, ni wanandoa, wanakaa pamoja, wakati mwingine wanabebeana mkoba, lakini wanapokanyaga geti la nyumbani, wanaambia, "Wewe, leta mkoba wangu." Maana muda wa kupretend maisha nyumbani kijeshi. Hayo sio maisha. Lakini Bwana anatuambia ndani ya majuma haya tutengeneze njia zetu. Lakini kuna wengine wanaonekana wamefanikiwa, biashara zao zinasonga, lakini biashara hizo hazijapatikana kwa njia ya uhalali. Bwana anasema tutengeneze njia zetu. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaonekana ya kwamba ni wacha Mungu kweli kweli, lakini ndani yao wanatumia nguvu zingine za giza. Bwana anasema tutengeneze njia zetu, maana tusipotengeneza kufa tutakufa hakika. Fahari utakayoipata ni ya muda tu. Pesa utakazozipata ni za muda, hutakoma kutafuta pesa. Heshima utakayoipata haidumu. Madaraka utakayokuwa nayo sio ya kudumu. Tengeneza njia zako. Kiburi hicho nacho hakina uzima. Tengeneza njia zako, maana Bwana anasema tengeneza njia zetu. Hezekia anaambiwa na Isaya, tengeneza njia zako, maana kufa utakufa hakika, hutapona. Hezekia alipopata ujumbe wa nabii wa Mungu unaomwambia tengeneze njia zake, Hezekia aliumia, akaugua, yani badala ya kwamba akapona, hali yake ikazidi zaidi. Anaanza kulia, anaelekeza uso wake kwenye ukuta, hataki hata kumtazama huyu nabii, analia kumtazama nani jamani? Mungu wa mbinguni. Mstari wa pili anasema
Biblia inasema, basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana.
ndio, basi Hezekia akajigeuza. Sawa. Hezekia alipopewa ujumbe mgumu ambao aliambiwa future ya maisha yako imekoma, maana kupona hauponi na hakika unakufa. Hezekia akaona njia salama ni kutengeneza njia zake kwa kugeuza uso kumtafuta nani jamani? Tanzania tutapona hata juu ya magonjwa makubwa yatakayokuja endapo viongozi wa nchi, viongozi wa dini watakapogeuka nyuso zao na kumtazama nani? Kumtazama Bwana. Juzi hapa rais wetu alienda kuombea mvua huko Mwanza na viongozi wa dini wameomba tu mvua ikanyesha. Haya mambo yanawezekana, yanawezekana kabisa, lakini tukijifanya hatujui, Bwana ataleta ujumbe ule ule, tengeneza njia zenu, maana maombi yenu hayasikilizwi tena. Lakini Bwana anatamani tutengeneze mambo yetu ili ya kwamba yale yaliyokuwa magumu akatengeneze njia, yale ambayo yamekuwa hayawezekani akaonyeshe njia tena kwa uwezo wake. Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Akasemaje?
Akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya Bwana, ninakusihi, nimeenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu." Hezekia anaanza kumkumbusha mambo ambayo aliyaishi hata Mungu aka-appreciate. Unajua nyinyi hamjui, Mungu kuna wakati tunapofanya vizuri ana appreciate kwamba yes, jembe langu hili. Lakini tunapozingua, tunapoenda kinyume, anatuma ujumbe mgumu, mwambie atengeneze njia, maana atakufa. Yaani lugha nyepesi ni kwamba tunapoongoza jamii, tunapoongoza nchi, tunapoongoza kanisa, kuwaelekeza watu watende mapenzi ya Mungu, Mungu anajivunia uwepo wetu, anajivunia madaraka tuliyo nayo. Kwa hiyo Hezekia anaanza kumkumbusha maisha ya nyuma. Bwana, kumbuka nilivyokuwa mbele zako nikiwa mwenye haki, nikitembea mbele zako. Ni kweli nimeugua, lakini Bwana siukumbuke.
Hezekia anaingia kwenye conversation pamoja na Mungu, akimweleza ni wapi walikotoka, ni yapi aliyotenda pamoja na Mungu, ni kwa namna gani alivyojitokeza mbele za Bwana katika ibada, ni kwa namna gani aliyetoa maisha yake na mali zake kuhudumia mbele za Mungu. Mungu ataweza kukumbuka kwetu kama tutafanya kitu kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Mungu atatukumbuka endapo tutatumia madaraka, tutatumia uongozi tulio nao kwa kumtambulisha yeye, tumtestify Mungu mwenyewe. Lakini kama tutakuwa viongozi, kama tutakuwa wazee wa kanisa, kama tutakuwa wachungaji, lakini tutashindwa kuongoza watu kwenda msalabani, hakuna kitu. Ni kweli kuwa mchungaji hainitishi wala hainibabaishi. Mungu anatamani akuone wewe kiongozi, sijui ni mbunge, sijui ni waziri, sijui ni idara ya nini, anatamani akuone ukiwatazamisha watu waangalie wapi? Waangalie Kalvari. Maana watakapomjua Mungu wa mbinguni, kuyatekeleza haya mambo ya duniani ni rahisi mno. Maana huyo Mungu anaelekeza watu wake waishi vizuri, watekeleze mambo ya Kaisari, wayatendee kazi vizuri, na mambo ya Mungu yatendee kazi vizuri. Kwa hiyo mtu asipoongoka kumjua Mungu hawezi kuongoka kulipa kodi. Hivi mnanisikiliza au mmesinzia? Ninasema ya kwamba mtu asipoongoka kumjua Mungu, habari ya kulipa kodi ya kwamba mwaminifu kwenye nchi yetu itakuwa ni uongo, hawatafanya. Na hata watajilimbikizia mali nyingi bila makato yoyote, kwa sababu hofu ya Mungu haipo wapi jamani? Haipo ndani yao. Lakini laiti kanisa likafundishwa na jamii ikaelekezwa kumjua Mungu wa kweli, yeye anabadilisha maisha ya watu, anawafanya wasio waaminifu kuwa waaminifu, anawafanya waliokata tamaa kuwa na tumaini tena. Katika mikutano hii Bwana anatamani tutengeneze njia zetu, yale yasiyowezekana akatushindie kwa damu ya Yesu. Ninajua katika mikutano hii Bwana atatengeneza njia zetu, hata walio wagonjwa nina imani ya kwamba wataponywa kwa jina la Yesu. Hata ambao hawawezi wataenda kuweza. Hezekia akamkumbusha Bwana. Ni jambo gani leo ukiugua au ukipata shida unaweza kumkumbusha Bwana? Au ni ule upigaji? Maana tuna wapigaji hadi kanisani. Nilipata taarifa maeneo hapa sio mbali tu, maeneo hapa kuna mtu kapiga bahasha ya zaka na sadaka, kapiga. Sasa kama utapiga bahasha ya zaka na sadaka, utamkumbusha Mungu, unajua Bwana Mungu, unajua mimi nilipiga juzi pale, nilipiga zaka pale Mwananyamala. Sasa tu ndio hivyo. Utamkumbusha nini Mungu? Maana wewe akikuangalia kwenye ibada zote, hata malaika wako attention. Ukiingia tu hapo na wewe unakuangalia, leo anapita na nini? Maana hata vitu vya kanisa vikiachwa nje unapita navyo. Hata malaika wako makini. Kwa sababu tu haruhusiwi kutandika, lakini kwa wameshakumaliza. Utamkumbusha nini Bwana? Tutakapofanya yale maisha ambayo Mungu anatamani, sisi conversation yetu sisi na Mungu itakuwa rahisi. Mungu tazama, nilijitoa kwa kazi yako, niliandaa watu wengine waweze kuokolewa. Ni kweli sijakamilika, lakini Mungu siuangalie, nimeangalie tulivyoshirikiana na wewe, tumefanya kazi ngapi? Angalia nilivyojitoa kuitumikia nchi yangu, kulitumikia kanisa lako. Mungu siuangalie. Lakini tukiwa na mifano ya kurejea, Mungu anakumbuka. Mungu sio msahaulifu. Mungu anasahau jambo hili tu, anasahau maisha yako yale ya dhambi uliyoyatubia, hakumbuki. Maana kwenye Isaya anasema ya kwamba mimi ndimi ninayezifuta dhambi zako kwa ajili yangu mwenyewe. Anasema wala sitazikumbuka tena dhambi zako. Ni jambo hilo tu analoahidi ya kwamba hatakumbuka maovu na dhambi zetu. Tunapofanya toba ya dhati anafuta, lakini mema yetu yanadumu mbele ya kiti cha enzi milele na milele. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana watakaookolewa hawataokolewa kwamba walitenda mema, walisamehewa na yale maisha mema yakaonekana mbele ya kiti cha enzi. Hezekia akamkumbusha Bwana. Anaendelea, hebu rudia mstari wa 3 hapo.
Mstari wa 3 inasema, akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
Ndiyo. Akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako." Anasema alienda mbele za Mungu katika kweli kweli, kwa moyo wa ukunjufu. Hakufanya hila, hakufanya ufisadi, hakufanya magendo, hakufanya upigaji. Halo, hakuwa na upigaji. Kwa moyo wa ukunjufu, ndio.
Kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Bwana anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
anasema njooni watu wa Mwananyamala na ambao mnatutazama na kutusikiliza, anasema ya kwamba njooni, haya njooni kwangu, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Zitakuwa nyeupe kama theluji.
anasema zitakuwa nyeupe kama theluji, ndiyo zitakapokuwa nyekundu kama bendera, anasema ya kwamba zitakuwa nyeupe kama sufu.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Biblia ya Kisukuma inasema kwamba jikobiza japegede buluba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu atranslate mzee hapa.
Ni hivyo hivyo.
Jikobiza japegede buluba. Buluba ni nini? Waambie.
Ni pamba.
Anasema dhambi zenu zitakuwa nyeupe kama pamba. Wasukuma nao wakasema masufu ndio maana sisi tunajua pamba. Bwana asifiwe. Anaahidia kwamba zile hatia zetu, yale magumu yetu, jikobiza japegede buluba. Bwana asifiwe. Wakuria mnasemaje boroba pamba? Eh? Wajita mnasemaje pamba? Eh? Zitakuwa nyeupe kama magafu. Ni magafu? Eh? Wengine mnasemaje? Eh? Achana na magafu wengine. Eh? Eh? Sasa mbona mjiamini? Haya, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Bwana anatupatia wito jioni ya leo. Anasema njooni wanangu tusemezane. Dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana, anasema zitakuwa nyeupe kama bendera. Zitakapokuwa hazifai kabisa, anasema njooni tu mweleze. Njooni tu mfanye toba. Njooni tu mtengeneze maisha yenu. Anasema hatia hizo hazitaonekana tena. Huyo ndiye Mungu ambaye atakuwa nasi katika mikutano hii. Atamani tutengeneze njia zetu ili yale yasiyowezekana akatuwezeshe tena. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, neema hatapunguza milele kiongozi. Wanaomwendea Bwana wakasemezana naye jioni ya leo, wasimama, piga tu asogee mbele. Wanaomwambia Yesu, tunakuja mbele zako, tuna magumu katika majuma haya, katika mikutano hii ya kutengeneza njia zetu, tunatamani Yesu kayagushe maisha yetu. Tunatamani Yesu ukasimame tena, ukitushindia, ukituponya, ukiponya familia zetu. Baba, tunakuja kwako, tupokee. Tuanze upya wimbo huo. Wakati unapiga tu unasogea mbele kumwambia Yesu yale mahitaji, ile mizigo, ile haja kuhojiana naye. Tunapoanza kuimba huu wimbo, piga tu, asogea mbele. Tuje hapa, hapa mbele, tuje hapa mbele, hapa mbele. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema. Sogea, sogea, njoni huku. Punguza milele kiongozi, nitala hapana maana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani huniongoza, uza matata, nishaugua upoza, na njaa ninashiba, nichokapo nguvu langu, nguvu Jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia, njiani huniongoza kwa pendo zilizokuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Nikimbie kwa kutokufa, nikae na Mwokozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Endelea kupiga kinanda. Katika jioni ya leo tunapoenda kuomba, tunaye Mungu anayekumbuka yale mema tuliyoishi mbele zake. Tunaye Mungu anayejua magumu yetu. Hata yale magonjwa tuliyotangazia kwamba tutakufa, Bwana anatamani kwenye mikutano hii tutengeneze njia zetu. Hata yale magonjwa yaliyokuja yakatutisha, hata ile korona iliyoharibu maisha yetu, hata ile kansa iliyokula miili yetu, hata ule ukimwi uliokula maisha yetu, hata kile kisukari kilichoharibu future maisha yetu, Bwana anasema ya kwamba tukitengeneza njia zetu, hakuna lililo gumu mbele zake, yuko tayari kututendea. Na jioni hii ya leo watumishi wake wanapoenda kuomba na mimi nitakapoenda kuhitimisha mikutano hii, ninatangaza rasmi ya kwamba imefunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kuanza kufanya kazi kuanzia sasa. Tuenende kwa imani, tuje mbele zake tukiinua mioyo yetu kwa shukrani, tukija na maombi na dhabihu mbele zake, ili yale magumu ya maisha yetu akayatengeneze tena. Wachungaji, karibuni. Mwinjilisti Tato ataanza kuomba, patie maiki. Pastor Ndaki ataendelea kuomba wakati wa waimbaji wakiwa wanaimba kwa hami.
Baba Mtakatifu, Mungu muweza, Baba, wewe ulisema kuwa mwanadamu umemuumba kwa jinsi ya ajabu. Hata malaika wanashangaa, wanasema mwanadamu ni nani? Lakini Bwana umeweka nguvu ya uungu ndani yetu. Wewe umetuumba kwa mfano wetu, ukasema tunayoyasema yanaenda kufanyika na yanaumbwa. Ninatamka baraka katika watu wa Mwananyamala. Bwana, wanaoumwa, wanaoteswa kwa miaka mingi, mikutano hii sasa Bwana ikaacha alama katika maisha yao. Kama watu wote waliopita katika dunia wakaacha alama, ninaamini katika siku ya leo itakumbukwa katika vichwa vya watu kuwa ndiyo siku ya mwisho kuumwa kisukari, ndiyo siku ya mwisho ndoa kusumbua, ndiyo siku ya mwisho kukosa mtoto, ndiyo siku ya mwisho kukosa mchumba.
Amen.
Bwana, sasa mkono wako ukaguse. Ukweli ni kwamba kama Yakobo alivyosema, akasema, Bwana, kama utanibariki, kama utaniondolea ugonjwa huu, kama utaniondolea dhambi hii, nitakufanya kuwa Mungu wangu. Unao watu wengi Bwana ambao kwa siku ya leo unapoenda kugusa maisha yao, Bwana umewaweka kuwa katika kundi lako, maana watakuamini. Wapo wasioamini nguvu yako na kusema Mungu ni nani? Mbona naendelea kuumwa? Bwana, popote alipo kwa imani yake akapokee. Ninakemea nguvu zote za mapepo, watu waliofungwa na wachawi, ninaamuru kuwafungua katika jina la Yesu Kristo, naye anayeamini apokee hapo hapo. Lakini pia Baba, tazama mkutano wako, watu wamejipanga, watu wako wamevuviwa leo, wameweza kuchangia mkutano. Shetani ameleta sababu 100, lakini unazo sababu 1000 Bwana, kesho watu wataokolewa. Mchungaji anapoenda kuomba tena, ninakuomba kachukue maombi yetu yote, ukayape kibali Bwana, ukatupe imani yenye nguvu itakayotupa ushindi. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako takatifu sana litukuzwe. Asante kwa sababu unatupenda na kushughulika sana na mambo ya maisha yetu. Jioni ya leo watoto wako wa kiume na wa kike wamesogea mbele zako, kila mmoja kwa shida yake.
Yuko ambaye amekuja kwa sababu ya ndoa yake haina amani. Wewe uliyesema njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, watoto wako kila mmoja kwa namna yake, kwa magonjwa yao, kwa huzuni zao, kwa mateso yao, wanakuja mbele zako Jehova. Kubali kupokea mizigo ya watoto wako, kila mmoja kwa namna yake, ukamtue, maana umesema mtwisheni yeye fadhaa zenu zote, maana hujishughulisha sana na mambo ya maisha yenu. Jioni ya leo, vijana wa kiume na wa kike, watoto, wazee, wakina mama, kila mtu aliyesimama mbele zako, tua mizigo yake. Rehema zako zisizokoma ikawe amani katika njia za watoto wako.
Amen.
Na katika mikutano hii ya kutengeneza njia zetu, tutengeneze sasa, tuandae kutengeneza maisha yetu ya kesho. Neema yako isiyokuwa na kikomo itawale sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen.
Njiani huniongoza kwa pendo zilizokuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Nikipiwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitasifu sana sifa